Amara an-nabiyyu bil-ikthari min dhikri al-maut, ameamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kufanya wingi wa kukumbuka mauti, wa adami al-ghaflati anhu, na tujiepushe na kuyasahau na kuyaghafilika haya mauti. Kila mmoja akae awe anayakumbuka yale mauti. Lengo ni nini? Lilistidadi lahu wa lima ba'dahu, ni kwa ajili ya kujiandaa na safari ya mauti na kujiandaa na yale maisha ambayo yatakuwa baada ya kufa mimi na wewe. Wakana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, yaidhu ashabahu, akiwapa mawaidha masahaba zake, ala shafiri lqabri, akiwa ukingoni pembeni mwa kaburi, wayudhakiruhum bilmauti, na akiwakumbusha kuhusiana na kifo, wama ba'dahu, na kuwakumbusha na yale maisha ambayo yatakuwa baada ya kufa. Lengo ni nini? Liyuzila ghaflata qulubihim, ili aondoe kule kughafilika kwenye nyoyo zao, kwenye nafsi zao. Qala Abu Bakar radhiyallahu anhu, amesema Abu Bakar, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyu, kullu mri'in musabbahun fi ahlihi, kila mwanadamu ambaye anaingiliwa na asubuhi akiwa na familia yake, akiwa na mke wake, walmautu adna min shiraki na'lin, anatakiwa ajue mauti yako karibu zaidi na yeye kuliko kanda ya kiatu cha mguu wake. Ukiingiliwa na asubuhi, hata ukiingiliwa na jioni, ukiwa na familia yako, ukiwa na mke wako, mauti hayana huruma, yako karibu na wewe zaidi kuliko kanda za viatu vyako vya miguu.